Timu ya soka ya Vihiga ilipandishwa daraja hadi ligi kuu hapo jana na shirikisho la soka nchini FKF. Tuliwatembelea kambini leo asubuhi kupata hisia zao na matarajio yao msimu huu katika ligi kuu. Mhariri wa michezo Hassan Jumaa na taarifa zaidi.
Malengo yao yalikuwa ni kusakata kabumbu ligi kuu baada ya miaka 3, lakini sasa timu imejipata katika ligi kuu baada ya kubuniwa mwaka 2014.
That was the greatest news that for 2017, though a surprise.
Ligi kuu ni sawia na kupanda mchongoma, na sasa wanajaribu kubadili fikra za wachezaji na timu nzima kufikia maazimio ya ligi kuu.
We agreed that we have to change our mindset and start thinking differently from the way we were thinking about playing in the lower tier. Today we have even called a full executive meeting to map out the way forward from this discussion.
Wanasema safari ya masafa marefu huanza kwa hatua, na hatua ya kusalia ligi kuu ilianza hii leo asubuhi tulipopiga lundi hadi kambini kuwatembelea.
I will talk to my executive committee and all the people, all the stakeholders to understand the importance of letting the team grow.
Matarajio yetu haiwezi kuwa makubwa vile, hatuwezi sema ati sasa juu tumekuwa promoted tunaenda kushinda Kenyan Premier League. Yetu itakuwa ni kwanza kujaribu ku maintain kwa league.
Timu hii ni timu ya kwanza katika ligi kuu kupata ufadhili kutoka kwa kaunti, na lo, wanasema kamwe hawatawabwaga katika ligi kuu.
This financial year, there is a budgetary allocation for the same.
Lo, wana bahati kama mwana aliyezaliwa Ijumaa, na ni kinaya kwamba leo ni siku hiyo ya Ijumaa, na mie ni Hassan Jumaa.